Okay, shirika la utangazaji nchini Uingereza BBC limeomba radhi klabu ya Manchester United baada ya maneno ya kukashifu klabu hiyo kuonekana kwenye matangazo yao ambayo yalisomeka "Manchester United rubbish". BBC wameeleza kuwa bahati mbaya hiyo imefanywa na mfanyakazi ambaye alikuwa anajifunza jinsi ya kurusha ujumbe za maandishi za matangazo. Halikuwa jambo la kudhamiria, kwa maana ya kwamba tukio limetokea ni kama bahati mbaya tu, mtu alikuwa anajifunza, mfanyakazi mwenzao, bahati mbaya bwana, akajikuta ameandika "Manchester United a rubbish", kwa maana Manchester United ni kama takataka fulani hivi. Ni kitu ambacho kikweli cha kuidhalilisha timu, lakini vile vile na wapenzi wa burudani wa soka ni kitu ambacho cha kufanya wajisikie vibaya sana kwa timu kama ile kubwa Manchester United leo hii kuitwa rubbish. Na nukuu tu nikujuze, hii ni Ayoma TV. Usiache kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV, lakini vile vile usiache kutembelea katika YouTube channel yetu Ayoma Media kwa kusubscribe ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika. Chao.